Waaminini na manabii wake,
Believe his prophets,
ndipo mtakapofanikiwa, ndipo mtakapofanikiwa.
you will be prospered. You will be prospered.
Waaminini manabii zake,
Believe his prophets, you will be prospered.
ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapofanikiwa.
Will be prospered. You will be prospered.
Madam John, nataka nitoe nyoka kuanzia kwenye kiuno mpaka kwa miguu. Nyoka ambazo ziko kwenye miguu.
And want to remove snakes.
Nataka nitoe nyoka kuanzia kwenye kiuno hapo mpaka miguuni, nataka nitoe.
Prophet
Na sasa hivi zinanisikia zimeanza kutoka.
is going to remove snakes beside the women.
Nataka ianze kutoka ya mguu huu, sababu ndio kubwa iliyozaa wengine. Inanisikia. Mvue kiatu hicho vipi? Msaidie huyo dada. Na hizi ndio zimesababisha kuishi maisha ambayo sio ya kwake.
And this is what makes her to live good life not hers.
Yaani nyoka akikaa kwenye miguu, maana yake anapokanyaga mahali ambapo ni pake, panakuwa sio pake, kwa sababu miguu yake na mwili wake, yani kuanzia miguuni hapo.
When the snakes sit on the leg, this means wherever you step, which the place belongs to her, the place will not come.
Kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
unanisikia, wala sitaki kutumia nguvu.
Delivery.
Mvueni pete mkono upi? Kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu. No, naomba damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu. Wala msimdisturb. Nataka avue yeye. Hawa nyoka nataka watoke miguuni. Alafu wanarudi kwa aliyewatuma wakiwa wamekufa, na yule aliyewatuma atawapokea naye atakufa. Ngoja nikuonyeshe nguvu ya damu ya Yesu.
Let me show you the power of the blood of Jesus.
Aya, mlete akanyage hapa.
Now bring her to the step onto the blood.
Toa hiyo nguo, toa hicho kikoi, toa hicho kikoi. Ngoja uone nguvu ya damu ya Yesu.
Let you see the blood, the power of the blood of Jesus.
Kwa sababu anayekanyaga sio yeye.
Because the one is stepping on top of the blood of Jesus is not her.
Na kwenye magoti huko akafungiwa kengele, kwamba akitembea akifika mahala, yani kila anapokwenda zile kengele zinapiga kelele kwa yule aliyemfunga.
And into the knees there is the belly, the knees, those bells make noise.
Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kuchangia kuzuia. Kwa hiyo hata kama umeahidi kumpa laki, sehemu yoyote ya mafanikio akienda huyu dada, ni lazima pataharibika, kwa sababu kuna kengele kwenye magoti, kengele za utumwa,
So it becomes a part of opposing. So even if we promise wherever she went, the problem will occur because there are bells into the knees, the bells of slavery, bells of slavery, bells of slavery, bells of slavery.
kengele za utumwa, kengele za utumwa, kengele za utumwa, kengele za utumwa. Nimeziona, lakini zinakwenda kutoka.
I saw them, but we are going to remove them.
Nataka magoti yake, nataka magoti yake nitoe kengele.
I want her knees.
Nataka magoti. Utasema tu umetokea wapi na wewe ni nani? Yes. Yes. Kila nyoka ninawatoa.
Every snake, I'm casting you out.
Haya, ninatoa vitu sehemu za siri, kuanzia sehemu za siri mpaka kwenye ndoa. Yes. Ndio. Ndio.
Delivery. Delivering the woman is being delivered.
Hichi anachokigusa kimeanzia kufungwa huku mbele, kumeanzia mbele lakini kimefungiwa huku.
What she is touching, it is starts from in front, but going to back.
Sasa ngoja kitoke.
Now we are going to remove it.
Ngoja kitoke. Moto Yesu. Jesus. Sasa Hivyo amembadilisha, ametoka kuwa nyoka amekwenda kuwa nguva.
Now they have changed her.
Ndio. Amekuwa nguva. Sasa wewe nguva, aya, achia maisha ya udada. Achia. Jesus. Na kufuata baharini. Na kufuata baharini. Jesus. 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 Yoyote aliyekushika ninamkamata sasa.
Whosoever
Jesus. Ninamshika aliyekushika.
I'm holding who hold you.
Ninamshika aliyekushika.
I'm holding who hold you.
Ninamshika aliyekushika.
I'm holding who hold you.
Ninazifuata pete zako za ndoa mahali zilipo, na ninaifuata, nafuata maisha yako, nafuata biashara yako, nafuata, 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 nafuata. Ninaifuata, nafuata maisha yako yalikowekwa. Ninayafuata maisha yako yalikowekwa. Ninayafuata maisha yako. Yoyote aliyehusika, yoyote aliyehusika, jina la Yesu. Aya, vua chochote, vua takataka zozote, vua zote, vua takataka zozote, vua zozote, vua zote, kuanzia Eleni mpaka Ina mpaka Shela,
Commanding the demons to put up.
na kuvua ile kofia la umalikia. Ninakuvua hiyo kofia ya umalikia, ninakuvua hiyo kofia. Naifuata nyota yako mahali ilipo, naifuata nyota. Fire! Moto! Jesus. Aya, vua sura, vua sura, vua sura hiyo, vua sura, vua sura, na kuvua sura ya maiti, na kuvua sura, vua, vua mwili wao. Ninamtoa mtu aliyekaa mpaka sehemu zako za siri. Toa kwato hizo miguuni, toa kwato hizo, toa kwato hizo, natoa kwato kwa damu ya Yesu. Nawasha moto unapokanyaga, nawasha moto, moto Yesu, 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 moto! Chochote ulichobeba ninakitoa mgongoni, ninakitoa kwenye kiuno, natoa. Yes, haya wewe jini mahaba, aga sasa, aga sasa, aga sasa, aga, aga, jini mahaba, aga, aga, aga. Yes. Hawa.
Jini baba, beba vitu vyako.
Perish in spirit.
Beba vitu vyako.
Carry everything.
Beba vitu vyako.
Carry your properties.
Huyu anaweza akawa anafanya mambo ambayo hajawahi kufikiri kuyafanya.
She might be doing something that she never expects to do them.
Hajawahi kuwaza kuyafanya. Hakuna atakifanya kitakwenda.
She never think of that.
Na hawa wanaofanya mambo haya ni watu.
And those who are doing those things, they are people.
Na yeye pia ni sehemu ya kukupa wewe pole.
And her, she's part of giving you sorry.
Yaani na yeye pia anakupa pole mwaya. Alafu anakuambia kabisa, usiende kwa Mpanji, ila nitakupeleka kwa fundi.
She's telling you sorry. Don't go to Prophet Mpanji, but I will take you to the magician.
Yaani unajua akifika kule sasa anashughulika na miguu na huyu na yule anashughulika na tumbo.
Why am I dealing with the legs and stomach?
Kwani wewe unaona nini?
What do you see?
Hivi unaona unachokiona?
What exactly? Do you see what I saw?
Na huwezi ukakiona unachokiona
You can't see what I'm really saying because you can't see.
kwa sababu huwezi kukiona. Kuna mtu anakukaribisha hapo mami?
Yule dada pale tulikutana naye naenda kuchukua chakula cha mifugo.
Njoo mami. Uliyemkaribisha, Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mlijuaneje?
How did you know each other?
Tulikuwa tunaabudu naye mwanzo.
They are worshiping together.
Mlikuwa mnaabudu, mlikuwa mnaabudu. Sitaji ni wapi, okay fine. Baadaye mkapotezana au ndio mkutana lini tena?
Tulipotezana muda mrefu sana. Tumekutana leo wakati nakuja huku.
Leo.
Leo.
Ilikuwaje?
Yaani nimetoka nyumbani tu nimejiandaa mapema nikasema leo kuna maombi ya mtu mmoja mmoja, ngoja niwahi nikaonane na mtumishi. Nimepita sehemu moja mashineni nikamkuta, nikawa nimemsahau. Baadaye nikamfuata nikamwambia dada kama nakumbuka, akasema ni kweli. Nikawa nimkumbuka na jina. Nikamwambia unaendeleaje? Akasema mambo ni magumu rafiki yangu.
Mambo ni magumu.
Magumu sana. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwenye kongamano kanisani. Akaanza kunipeleleza habari nyingi nyingi. Baadaye nikamwambia wewe unapata shida, wenzio tumeshasahau. Yaani tumesahau yote. Maana kila aliyetoka kwenye madhabahu alipitia wakati mgumu hauelezeki.
Ngoja kwanza.
Yaani tabu.
Huko mlikotoka sasa.
Huko tulikotoka na kila mtu alikuwa kwa staili yake pale baada ya kuona shida zimezidi.
Okay. Naye pia alitokaga.
Naye akatoka baadaye.
Wewe na yeye alianza kutoka nani?
Nilianza mimi.
Akabaki yeye.
Akabaki yeye. Baadaye nikasikia naye ametoka.
Okay. Ndio ukamwambia naenda kwa Nabii Mpanji.
Nikaita kwa nabii, nikamwambia twende, akakusaidia.
Ndio.
Akasema lakini uko vizuri, mbona nimehangaika sana? Nikamwambia mimi naye kuambia nilikuwa na makubwa lakini yote yameisha.
Yes.
Nikamwambia twende, akasema basi nasubiria chakula cha nguruwe ndakuchelewesha, nipa namba wewe nenda. Nikamwambia hapana, mimi nakusubiri, twende. Tumekaa tumeongea, baadaye mtu akawa ananichelewesha, akamwagiza basi tutapeleka mzigo nyumbani, mimi ngoja niende.
Mmefika hapa saa ngapi?
Tumefika hapa saa 8 kasoro. Tukawa tumekaa pale, tumeandika jina, tumekaa tunasubiri foleni.
Okay.
Baadaye akawa amekaa akasema, lakini mimi nyumbani sijaaga, sijaweka mambo vizuri. Afu hata hivyo leo zamu yangu kwa hudumia nguruwe, ngoja kwanza niende nyumbani afu nitarudi tena. Nikaona nimekwazika ndani, nimekosa mpaka amani.
Wewe.
Nikamwambia sasa kwa nini unaondoka? Baadaye nikakumbuka kuna mtu mmoja naye nilikuja naye, akakaa hata dakika 10 ndani akaondoka. Sasa nilimwacha kule, nilikuwa nimekaa huko.
Kuna mtu mwingine ushakuja naye?
Rafiki wa mume wangu tulikujaga naye hapa.
Dakika 10 zifika.
Hatukufika dakika 10 baba wetu kaamini, yani tuliumia. Mume wangu akasema kama rafiki yangu ana shida nyingi sana inakuwaje? Anamchungulia pale alipokaa hayupo. Akaenda pale nje akachukua simu akampigia, wewe uko wapi? Akasema mimi niko Iyunga. Kuna mtu kanipigia simu sasa hivi na mimi niondoke. Yaani tuliumia ndani. Akasema
Na mlipokutana naye sasa kwa nini ulikimbia? Hajarudi tena.
hajarudi tena. Natoka hapo nyumbani akawaje, amekuja tena juzi kati. Yaani yule rafiki yangu anatembea na mtoto mdogo alitelekezewa na mke wake. Huyo mtoto toka akiwa na miezi 8 anatembea naye tu popote alipo yuko na huyo mtoto. Kwa akaja juzi kati nyumbani, nikamwambia shembo ulipotea, akasema mambo mengi, yaani ni unajua mambo yangu, mambo mengi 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 mpaka basi. Yaani baba ana matatizo, tunamhitaji Mungu kuliko maelezo. Huyo kaka aliajiriwa serikalini akafukuzwa kazi. Kwa hiyo sasa hivi anatangatanga na maisha na mke amemtelekezea mtoto. Kwa hiyo shida zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kuja juzi akaniachia mtoto akasema shemu, mtoto wangu Naondoka.
Oh.
Akaenda Tukuyu.
Naye akawatelekezea.
Akaacha akaenda Tukuyu. Akaenda Tukuyu, mimi nikasema sasa mtoto inakuwaje? Nikaona kama anasumbua sumbua hiyo usiku, nikachukua chumvi ya upako nikaweka kwenye maji nikamwogesha, mpaka mafuta upako akatulia kalala vizuri mpaka asubuhi. Imefika asubuhi, akasema nitakuja kesho asubuhi nichukue mtoto nipitie mtoto. Hajafika. Siku ya pili amekuja kumpata yule mtoto, yani hana amani hata kidogo. Amekuja hata kile kicheko hamna, akambeba mtoto wake akaondoka. Sasa mimi nitarudi kwa siku yoyote. Akaondoka. Kwa hiyo nilipokuta.
Unaona watu waliofungwa eh?
See how people are binded.
Dada, una watoto wangapi?
Bado sijapata.
Bado hujapata.
Nilikuwa naumwa tumbo.
Eh?
Nilikuwa naumwa tumbo.
Eh.
Kuanzia kuvunja ungo.
Tumbo kuanzia kuvunja ungo.
Inauma hivi. Alafu nazimia.
Alafu unajua Bwana Yesu amekuponya dada, na unakwenda kupata watoto dagondago.
Shika
Roho ya kukataliwa.
Hata nikimsaidia mtu atanikataa.
Kwa mama akaamua ngoja akimbilie kanisani.
Nikaolewa. Kuna anayenisemesha hata mmoja. Kwa sababu wanasema nimetoa ndugu yao kwenye KKKT nikamleta kwenye kuna nani uko upande mwingine wa kiroho. Naye wakamkataa. Juzi kabla ya kuamkia, yani juzi ni jana juzi, nikawa ninaomba, nafuatia maombi ya kwenye TV, nikachukua mafuta na maji na chumvi, nikachanganya nikamwaga ndani. Nilipolala nikalala ninatolewa kwenye karo la maji ya takataka. Nikaona mimi na mume wangu tunatolewa kwenye karo ya takataka. Alafu yule aliyetutoa akasema, mmekaa hapa miaka 5 tangia muoane kwenye hili shimo. Na tulipotoka tuna mifugo. Nilikuwa na mifugo 40. Hii imefariki.
Wewe kabila gani?
Ya mchana.
Mchaga. Haya mama. Hebu naomba damu Yesu, naomba damu Yesu, utaingia ofisini. Bwana Yesu amekuponya. Na ukifika mwambie mume wako tumefunguliwa. Kunywa damu ya Yesu. Mami. Okay. Nenda kaeke pale madhabahuni.